Watu wengi wamekuwa wakijiuliza ni nini sababu ya baadhi ya wachezaji kuvaa maski au vinyago usoni. Wengi wetu wamekuwa wakiwaza kuwa labda ni fashion, yani mitindo. Lakini pamoja na hayo, ipo sababu maalum inawafanya wavae hivyo. Mara nyingi maski huvaliwa kwa nia ya kufunika na kulinda laceration au sehemu isiyo imara ya uso. Hutumiwa kulinda dhidi ya kuumia zaidi kwa michubuko ya kidevu au mdomo na kuvunjika kwa pua au cheekbone. Vinyago vikubwa zaidi vinaweza kutumika kama mchezaji amepata shida ya kuungua, hivyo hubana ili kulainisha tishu zenye kovu au kulinda vipandikizi vya usoni. Kitaalamu, maski hizo zinapendekezwa kuwa za rangi nyeusi na nyeupe kulingana na shida ya mchezaji. Leo tunaenda kutazama sababu za mchezaji wa Napoli na timu ya taifa ya Nigeria, Victor Osimhen. Hivi ni kwa nini anavaa maski? Usisahau kulike, kucomment, kushare pamoja na kusubscribe kama bado hujafanya hivyo. Lakini pia gusa notification link hapo ili wa kwanza kupata update story zote kutoka hapa Dino Television. Mnamo Oktoba ya mwaka 2021, Victor Osimhen alipata jeraha baya sana usoni baada ya kugongana na beki wa Inter Milan Mr. Skriniar. Osimhen aliachwa na tundu sehemu ya jicho lililomletea changamoto na alihitaji screw 18 za chuma na sahani 6 kuingiziwa usoni mwake kutokana na majeraha yaliyotokana na mgongano huo. Ndipo aliporejea kazini miezi mitatu baadaye akiwa amevalia barakoa kama kinga. Daktari wa club Roberto Ruggiero alipoulizwa juu ya maski ya mwamba, alijibu akiambia Radio Marte msimu uliopita wa joto kwamba jeraha la Osimhen limeshapona kabisa, lakini akaongeza kuwa mshambuliaji huyo ataendelea kuvaa barakoa hiyo kwa sababu inampa hali ya usalama zaidi katika uso wake. Unaweza pia ukachangia maoni yako. Je, Osimhen asiendelee kuvaa maski yake kwa sababu daktari wake amekiri kuwa amepona kabisa, au mwamba aendelee kuivaa tu kwa sababu inampendezesha na inampa mwonekano mzuri?